Siasa. Basically, this whole thing ni siasa za 2027. This whole thing ni siasa za broad based. Haya yote ni jaribu kumi, kwa maoni yangu, ni kufumba watu macho kiasi cha kwamba kuambia kwamba hai ni kitu ambacho kinapaswa kuwa kikiendelea, ati sio ati amekwisha. So mimi sioni nia nzuri.
Tukizungumzia swala la corruption, what are we doing kuhakikisha kwamba wale hakika wanahusika na masuala ya ufisadi wanaweza kuchukuliwa hatua? Manake ni kinaya kikubwa tuseme kwamba tutaongeza kaunti bilioni 450, pesa ambazo hata zile ambazo tunastahili kuwapa sasa hivi hatuwapi.
Lakini mnapozungumza hapo kulikuwa na magavana hapo KICC, maseneta wako wa oversight, wabunge wako wa kulinda sheria wako hapo.
Hawana wanakwaya.
Na ndilo tatizo, Ateya, ndilo tatizo kwamba viongozi tulionao kwa sasa ni wanachama wa kwaya ya kumsifu Rais William Ruto.
That's where is the problem?
Radio Citizen.
Nataka tuanze kwamba kuna wasiwasi kwamba tena magenge yamerejea, magenge ambayo yanatumika, wahuni ambao wanatumika. Tumeona wahuni wengine kwenye mikutano ya kisiasa na kadhalika, lakini hivi punde nataka tuanze kuangazia mavamizi. Kuna yale mavamizi ambayo yalitekelezwa huko Kisumu kwenye hoteli yake Nyakera, na pia vile vile kuna sijui tuseme ni wahuni ama kuna ile kwa Tuju tena kutekwa nyara, na anajaribu kutafuta usaidizi, hapatikani, haijulikani nani ametuma hao na ni kwa nini na kadhalika. Nataka tuzamie haya masuala ili tuanze na hiyo hoja ya kwanza. Kwanza tumsikie Nyakera huko Kisumu na Mheshimiwa Raphael Tuju.
Shot in the air and they dispersed. After about another 30 minutes, another group, still the same group, came back. And by then I had already informed the OCS, I had called the OCS, I had called the OCPD. I have had some of the politicians here say the same, that they don't understand how I took this property, yet we have people from Luo Nyanza who could have been running the property. I think I just want to tell them that business is not politics.
There is absolutely nothing that anybody can use outside the law to access the property. If the law comes in and says, Nyakera, you can leave the property, I will leave it because I'm a law-abiding citizen. If somebody else wants the property outside the court, let them come and see me. Let them bring me an offer.
Up to 4 times we have tried, we have offered to pay whatever we owe in this case since 2019. But the EADB Bank kept on moving the goalpost, and we had an agreement with them how to settle the bill. They had loaned me $9 million and they refused to give the balance, which was in the contract. So I told them, let's call this a bad deal. Keep your $3 million that they were supposed to disburse. I get somebody else to come on board and I pay you off. And we had a meeting with their lawyers, Mr. Oyatsi, with my lawyers, and we offered to pay them 10 million immediately because I got an investor from Dubai. They said no, but plus interest and lawyers' fee and all that, you need to pay us another $3 million. They said, fair enough. They refused. The long and short of it is that they are not interested in being paid. They've always been interested in taking my properties in Karen.
Haya ndio matukio ambayo yametokea. Tunangoja vyombo vya usalama pia vile vile pengine vitoe taarifa kamili, maanake sidhani kama wametoa taarifa kamili kuweza kusema lipi na lipi. Tuanzie huko Kisumu. Was it justified?
Hata nafikiri tulishangazwa wengi tulipoamkia siku ya Jumatano asubuhi wiki jana kuona kwamba kulikuwa na kanda za video zimesambazwa, zile CCTV za hoteli hiyo ya Fairways ambayo iko mjini Kisumu, ambapo inaonekana genge la watu wameingia pale hotelini, wanavunja mali, wanaharibu mali. Unawaona haswa kwenye ile video, nia yao ilikuwa ni kuharibu na kuvunja na kupora. Ndo baadaye ikabainika kwamba hoteli hiyo ni yake, kama ulivyosema, Irungu Nyakera, na inaonyesha jinsi ambavyo walivyoingia katika lango kuu, inaonyesha watu hao wakiwa na silaha, inaonyesha wengine wakiingia hotelini, inaonyesha jinsi ambavyo hali hiyo iliyokuwa ilikuwa hali tete. Na baadaye alipokuwa anazungumza huyu Irungu Nyakera anasema kwamba alilazimika kupiga risasi hewani ili kuwatawanya watu hao, na kwamba katika hoteli hiyo kulikuwa na wageni, watu walikuwa pale, kulikuwa na watu walikuwa hotelini pale. Na hatua kama ile Ateya, inahatarisha maisha ya wale watu wako pale.
Kwa sababu hata kama kulikuwa na mzozo kuhusu madeni, mzozo kuhusu nani anadaiwa, mzozo kuhusu mvutano wa pengine ile ardhi, haifai kwamba unawatuma wale goons usiku wa manane kwenda pale kuterrorize, kwa sababu hakuna nia ingine ambayo inaonekana pale. Walikuwa wanataka sasa wafanye nini? Waende pale wafukuze kila mtu, wamtoe Nyakera, wafunge eneo lile, waseme kwamba tumelichukua sasa, we've taken it over, kwa sababu kulikuwa na mzozo kuhusu malipo. Sababu unaingia pale, hapo ni kushtua watu, umewaterrorize wale wageni walikuwa pale, wamelala pale hotelini. Yule bawabu pale mlangoni, walivunja nafikiri magari yaliokuwa yameegeshwa pale kwenye parking. So nia ilikuwa nini hapo hivyo? Kutisha, kuterrorize, kufanya nini haswa? Kunapasa kuwa na njia nyingine ambapo una enforce mambo mengine. Kama kuna amri ya mahakama inasema mtu anapaswa kuondolewa katika mahali fulani, polisi wanakuja na amri ile mchana peupe, magari ya polisi yenye number plates, watu ambao hawajajifunika uso, watu ambao wamevaa sare rasmi, wanakuja wanasema tumekuja kuenforce amri ya mahakama kuhusu kitu fulani fulani fulani. Sio yale tuliyoshuhudia kule Kisumu. Ateya, hiyo ni moja. Pili, kuna yalojiri katika eneo la biashara la aliyekuwa waziri Raphael Tuju ambaye pia wakati mmoja alikuwa mbunge wa Rarieda. Kumekuwa na mvutano kuhusu mali yake ya pale Dari, maeneo ya Karen. Na mvutano huu ulianza, yote yalianza mwaka 2015. Wakati huo Tuju alichukua mkopo wa takriban milioni 900 nafikiri na 80, na nasahau exact figure, lakini ni zaidi ya milioni 900 kutoka kwa East Africa Development Bank, benki ya maendeleo ya Afrika Mashariki. Na kukawa na makubaliano kwamba malipo yataanza kutolewa katika muda wa miezi 24 kufikia 2017. Ila kufikia wakati huo kulikuwa na mvutano kuhusu malipo. EADB ikaelekea katika mahakama ya Uingereza kusema kwamba inalalamikiwa kwamba mali yake, pesa zake hazijalipwa. Ile mahakama ikatoa amri kwamba kuna makosa yamefanyika hapa, pesa hazijalipwa na inapasa mali ile inapasa kuchukuliwa. Wakaja hapa nchini Kenya wale EADB wakawasilisha kesi katika mahakama ya Kenya kusema kwamba wanataka ile amri iliyotolewa na Uingereza itekelezwe hapa nchini Kenya. Na Raphael Tuju na Dari Limited walielekea mahakamani kupinga hayo, lakini mahakama ikaamua kwamba amri hiyo itekelezwe. Mvutano ukaendelea, ukaendelea hadi ikafika wakati ambapo wale auctioneers, wale wapiga mnada pia wameingia pale. Dari Limited na Raphael Tuju wakaelekea mahakamani kutaka kuwazuia wale wapiga mnada na ile benki kuchukua mali yake ama kuuza mali yake. Akashindwa na ile kesi pia. So kesi imesikizwa katika kila mahakama ila mahakama ya upeo, Supreme Court, haijafika huko bado. Nafikiri ni Jumanne hii kunapasa kuwa na kesi inasikizwa. Lakini kutokana na mvutano huu wote, wiki jana tuliona polisi wakiingia pale katika makao yake wakati wa usiku. Anasema waliokuja pale hawakuwa maafisa wa polisi kutoka kituo cha Karen ambacho kinapaswa kuwa kituo cha kuenforce katika eneo hilo la biashara. Anasema baadhi walikuwa wamejifunika uso, magari waliokuja nayo hayakuwa na number plates, na alikuwa anasema walikuwa wengi kiasi cha kwamba haikueleweka. Ikabidi wapige simu wale polisi wa Karen ndo wakaja, wao pia wakazuia kuingia katika eneo lile la biashara. Wote wako nje, kuna wale wako ndani wamejifunga ndani, wamekataa kuwaruhusu. So Tuju anasema kwamba swala hilo hilo nzima kwamba kama kuna amri ambayo inapaswa kutekelezwa, taratibu zifuatwe. So wamefungiwa nje hata siku ya Jumapili, na wafanyakazi wa eneo lile walikuwa pale nje wanafanya ibada. Hilo ni jambo lingine ambalo linaibua maswali kuhusu, je, ni matumizi mabaya ya mamlaka ama ni vipi? Nyingine, tuangalie mvutano unaoendelea katika hospitali ya Nairobi Hospital ambapo kumekuwa na mvutano kuhusu uongozi. Swala hili limeendelea kwa zaidi ya mwaka. Kuna pande mbili kuhusu usimamizi. Ni muhimu kwa wasikilizaji wetu kufahamu kwamba hospitali ya Nairobi Hospital inasimamiwa na inaendeshwa na Kenya Hospital Association. Katika muda huo wote wanachama wa Kenya Hospital Association wako takriban 3,000. Hospitali hiyo inakuwa run na hiyo association ambayo ina bodi. Na jinsi ambavyo shughuli za hospitali inavyoendeshwa ni kwamba shughuli zinaendelea, hela ambazo zinatokana katika hospitali ile kwanza inatumika kulipa kila kitu, wafanya kazi, kufanya nini, kujenga, kufanya nini, na zile zinazosalia zinakuwa plowed back into the hospital. Ila mvutano umeanza na rais wa taifa hili alitajwa kwa miongoni mwa wale ambao wanaingilia uongozi ama bodi ya hospitali hii, kiasi cha kwamba ilianza vipi? Madaktari wawili walikamatwa, actually wanne walikamatwa ambao wako katika bodi hiyo. Wameshikwa tu, sababu za kushikwa kwao hazieleweki. Hatimaye baada ya mvutano wa siku kadhaa wakafikishwa mahakamani hapo jana, wakakuwa charged na among other things kupokea hongo, kutowasilisha stakabadhi za fedha katika msajili wa mashirika, mambo kadhaa na kadhaa. Lakini kulikuwa na drama nje ya mahakama jana. Waliletwa, hakuna charge sheet. Yule prosecutor hayuko mahakamani.
Hawa washtakiwa wameletwa, wamewachwa kwenye gari kule kwenye parking. Miongoni mwao ni Daktari Obwaka ambaye ni mtu mzima wa zaidi ya miaka 80, akawa akaugua, ikabidi ambulance iletwe pale apokee huduma za matibabu. Walikuwa pale nje kwa saa kadhaa, kiasi cha kwamba haeleweki kesi hii inafikishwa vipi mahakamani na hakuna charge sheet. Prosecutor hata hakuwepo. Ilibidi magistrate ahirishe vikao ili yule prosecutor aende kutafutwa aletwe. Baadaye wakati wa afternoon ndo kesi ikawasilishwa pale, wameachiliwa kwa bond. Lakini walikuwa harassed, walisumbuliwa, walihangaishwa. Hivi ni visa vitatu tu katika muda wa wiki moja iliyopita, ambapo tunaona ni kana kwamba kwanza goons walitumika katika ile kisa cha Kisumu. Pili, tunaona maafisa ambao hawaeleweki, hawatambuliki wameelekea pale katika eneo la Dari. Tatu, tunaona hawa madaktari wanashikwa, wanazuiliwa na kufikishwa mahakamani bila taratibu zilizoko kufuatwa tena. Kama nilivyosema hapo awali, tuko na sheria, we have rule of law. Kama kuna mvutano, tumefuata taratibu za kisheria, tumeenda mahakamani, kuna amri iliyotolewa ama kuna nini, zile taratibu zifuatwe. Polisi wakija watambuliwe. Mtu kama ameshikwa na kuna mashtaka afikishwe mahakamani, yale mashtaka yawasilishwe badala ya yale tunayaona hapa. Hii si trend nzuri ya tena, inatia wasiwasi.
Odipo tu hapo hapo anasema kwamba sio trend nzuri. Katika kila hatua ama katika kila tukio tumeona vyombo vya usalama vikiwajibika, tumemwona waziri wa usalama akiwajibika. Manake kuna mahali mambo mengine yakitokea tu, si mambo ya mtaani tu. Haya ni mambo ambayo kwanza taswira katika sekta ya kibiashara, uwekezaji, biashara ya watu binafsi na katika sura ya kitaifa.
Nadhani kile ambacho kinafanyika na jinsi alivyoeleza mwenzangu Jamila ni kwamba kuna stahili kuwe na mwongozo unaostahili kuonyesha kwamba hatua zinachukuliwa na kwa kufuata mkondo fulani na mwongozo fulani. Na katika taifa kama Kenya, taifa ambalo linategemea sana wale wafanyabiashara wadogo wadogo na wafanyabiashara wa wastani, wale ambao wamewekeza kama kina Irungu Nyakera, kama kina Raphael Tuju na wafanyabiashara wengineo, kile ambacho kinaendelea kinastahili kutoa mwongozo ya aina ya biashara ambazo ziko humu nchini. Wale wawekezaji wengine wawe wa humu nchini ama wa kigeni waweze kujitokeza na kuweza kuona kuna mazingira mazuri zaidi ya kufanya biashara humu nchini. Bila shaka wakati matukio kama haya yanapofanyika, asasi za usalama, awe waziri ama nani, hujitokeza kusema kwamba we are taking action, we condemn this action. Lakini kile ni kuongea tu, hatua zinachukuliwa vipi? Nilitizama hiyo kanda ya video kule Kisumu ya Irungu Nyakera, wale wahuni wakivamia hiyo hoteli saa 11 asubuhi. Jamani, hata kama kuna mzozo kati ya Irungu Nyakera na yeyote yule ambaye ni kama wanasema ni Lake Basin Development Authority, ni nani aliweza kuwakodi wale wahuni? Ni ile taasisi ambayo inahitilafiana ama inazozana na Irungu Nyakera kwa sababu ya malipo ya pesa? Na kama ni ile taasisi, sheria gani inasema kwamba ni wahuni wanaostahili kukodiwa kwenda kuvamia makazi ama eneo la biashara mwendo wa saa 11? Zile kanda za video zinaonyesha wazi zile sura. Wametuonyesha yeyote yule ambaye ametiwa nguvuni. Nadhani hiyo taswira ambayo inaendelea Kisumu si nzuri kwa taifa. Manake nimeona hata haswa katika mitandao ya kijamii baadhi ya semi ambazo si nzuri kuhusiana na uwekezaji wa Irungu Nyakera kule Kisumu. Manake chini ya sheria, Mkenya yeyote awe anatoka Lamu anaweza wekeza Busia kwetu, yeyote anayetoka Busia anaweza wekeza kule Turkana, yule anatoka Turkana anaweza wekeza Kajiado. Lakini tukianza kuonyesha taswira kwamba ni watu fulani, huyu jamaa alipatikana vipi eneo hili, nadhani si kitu kizuri ambacho tunastahili kukienzi na kukiendeleza na kukipigia makofi kama Wakenya. Ni hata taasisi za humu nchini kama ile NCIC inastahili kujitokeza na kuingilia masuala kama haya, manake ni mkondo ambao unaonekana unaelekeza ajenda fulani ambayo si nzuri kwetu kwa uwiano na utangamano wa taifa. Tukielekea mahali pa kama kule Dari kule kwa Tuju, pia taasisi zetu za serikali, idara ya mahakama, kwa sababu ukimsikiza Tuju na usikize ile taarifa ambayo ilitolewa na benki ya EADB. Benki ya EADB iliasisiwa mwaka wa nadhani 67. Imekuwepo kwa kipindi kirefu. Ni benki ambayo inashughulikia mataifa wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, na ilistahili kuweza kuwa Ni inatoa mwongozo na hela kwa ustawi wa wanachama wa mataifa hayo yote. Tuju anasema kwamba alipewa dola milioni 9, kiasi cha nadhani kitu bilioni 1.2, anunue lile shamba, wale wakalipwa, lakini hizi milioni 3 ambazo zilikuwa wameandikishana hakulipwa. Hapo hata kama sisi si wanasheria, ni ukiukaji wa mkataba wa maelewano. Lakini kile ambacho kimefuatilia, Tuju amejieleza kwamba hata alipata pesa akaweza kusema hawalipe, hawataki. Ni mwongozo upi ambao ulikuwa unafuatwa kuhakikisha kwamba, manake kama nimechukua mkopo kutoka benki na benki inanidai huo mkopo na nina njia mbadala ya kulipa huo mkopo, sasa tumwamini nani? Wale hawajajitokeza, wale EADB hawajajitokeza waseme kwamba ilikuwa ni hivi ama vile. Pili, kama kuna mzozo kama ule wa Tuju na hiyo benki, maafisa, nani ana uwezo wa kuweza kuwa na maafisa 50 kuweza kuenda katika eneo kama lile, kumtoa, kumuondoa, kumfurusha nje ya lile jengo saa 9 usiku? Ni wapi tulijikua kutokuwa na utu? Manake sheria kama inafuatwa, nimekaidi malipo, kuja mchana niondoe, fuata kuwa na amri ya mahakama, tufuate sheria. Lakini hii sera ya kutumia magenge, na tumesema mara si moja kwamba tunaelekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Tuliona magenge yakitumika visivyo wakati wa maandamano ya vijana wa Gen Z, na tumeonekana saa hii ndio hali jinsi ilivyo humu nchini. Tukielekea uchaguzi, wale wanasiasa ambao tutawachagua hawatakuwa wanasiasa ambao watakuja kumtetea Mkenya wa kawaida. Mwanzo uwe na hela, pili uwe na magenge. Yale magenge lengo lao kuu ni kuweza kuwatisha wale wapinzani. Manake kama Ateya na Lincoln na Jamila tumesimama nao katika eneo bunge moja, na naona kwamba hawa wana sera nzuri, wanaweza mshawishi mwananchi kuniliko, basi mimi nanunua magenge, na yale magenge yatahakikisha kwamba hawatasimama mahala popote pale kuweza kumuongelesha yule mkazi wa eneo lile ni kipi ambacho, sera zipi ambazo wako nazo. Ni hali ambayo ni tishio kubwa zaidi kwa usalama wetu tukielekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Nadhani hata viongozi wenyewe wanapojitokeza mara moja mara mbili na kusema kwamba hatua tutachukuliwa, we leave no stone unturned to ensure kwamba hao watu wameweza kuchukuliwa hatua, wawekwe ndani. Ni wapi tumeona kule Kisumu wale vijana ambao sura zao zinaonekana wazi wamepelekwa wapi, wamefikishwa wapi mahakamani? Ni kana kwamba kuna watu fulani ambao wanawalinda. Hao watu ambao wanaonekana kama ni kana kwamba wanawalinda, wanatoa taswira zipi kwetu kama Wakenya? Maanake tunatoka katika jamii mbalimbali. Hatuwezi anza kusema kuwa na mkondo ambao tunasema kwamba mimi kama natoka eneo la magharibi, yeyote ambaye anaelekeza eneo la magharibi awe kutoka eneo hilo. Ni hali ambayo inastahili kudhibitiwa mara moja, na yeyote ambaye anaonekana kuonyesha uchochezi kama huo, mkondo wa sheria uweze kuchukuliwa. Kama nimechukua deni lolote, sidhani kama hiyo taasisi ambayo ina mzozo na Nyakera inaweza nunua wahuni waweze waende. Kuna maybe kuna watu ambao hawaonekani, wale the unseen faces ambao wanataka kutumia nafasi hiyo kuweza kumshurutisha Nyakera maybe aondoke katika ile biashara.
Lincoln.
Naam. Sijui tuanze wapi, ni masuala mazito, lakini labda cha kwanza kusema ni kwamba tuzungumzia visa hivi vitatu kwa sababu vinahusu taasisi kubwa na watu ambao ni wakubwa. Tukimzungumzia Irungu Nyakera, huyu ni katibu wa zamani, katibu katika serikali ya Jubilee kwa karibia miaka miwili mitatu hivi. Tunapozungumzia kumhusu huyu Raphael Tuju, huyu alikuwa ni waziri wa mashauri ya nchi za kigeni kwa wakati mmoja, ni waziri anayejulikana, ni mbunge wa Rarieda, ni mtu ambaye ni mkubwa. Nairobi Hospital sio hospitali za kawaida. Hii ni miongoni mwa taasisi katika eneo la Afrika Mashariki ambayo yaaminika sana. Hizi taasisi ambazo tutazizungumzia na hawa watu ambao tutawazungumzia hapa wana visa vyao kuhusiana na pesa, umiliki wa mali na kadhalika. Lakini Ateya, haya ni mambo ya kila siku yanayomgonga Mkenya wa kawaida kila siku. Tazama magazeti yetu, ingia katika kurasa za ndani mle, uangalie visa vya auctioneers, yani kurasa zaidi ya 10 katika magazeti yetu karibia kila siku ya Wakenya ambao mali yao inanadiwa kutokana na hali kwamba hawajaweza kulipa madeni ambayo wanadaiwa.
Auctioneer ikiingilia kati, huyu anataka kupiga mnada mali yako, ni kumaanisha kwamba kulikuwa na makubaliano fulani kuhusu malipo ya pesa fulani ambayo ulikuwa unafaa kuyalipa, lakini bado ulilemewa kuyalipa. Yasema nini kuhusiana na business environment hapa nchini Kenya? Tuzungumzie nini kuhusiana na mazingira ya kibiashara hapa nchini Kenya? Tazama, Kisumu ni miongoni mwa cities ambazo tunazo. Tuna Mombasa City, tuna Nairobi City, tuna Eldoret City na pia tuna Kisumu City. Hali kwamba lile ni jiji ambalo latambulika hapa nchini Kenya, yamaanisha kwamba kunao wawekezaji ambao wangechukua nafasi ile kwenda kuwekeza katika eneo ambalo latambulika kama mji mkuu hapa nchini Kenya. Lakini tunapowaona wahuni wakiingia katika hoteli ya mtu binafsi asubuhi na mapema na kuvunja vunja glasi kwa kutumia mapanga na kadhalika, mazingira ya kibiashara yameharibiwa vipi hivi kwamba wawekezaji wa siku za usoni ama wawekezaji ambao pia wamo na biashara zao sasa hivi katika mji ule wasema nini kuhusiana na mazingira ya kibiashara katika mji ule? Yani tunapochukua hatua kama hizi za kutumia wahuni, twajiharibia hata zaidi kama Wakenya. Twaharibu mazingira yetu na twaharibu nafasi zetu za uwekezaji. LBDA, Lake Basin Development Authority, walikuwa na makubaliano na Irungu Nyakera mwaka wa 2019 kwamba awekeze katika biashara ile, achukue ama akodishe ile space ambayo imo katika lile jumba, aendeleze biashara yake pale. Lakini Irungu Nyakera licha ya kuwekeza shilingi milioni 235, amejieleza weekend na kusema kwamba aligongwa kidogo kama zilivyogongwa biashara nyingi wakati wa COVID-19 2020, mwaka wa 2020. Biashara ikawa chini kidogo, kukawa na masharti ambayo yaliwekwa na serikali kutotoka nje. Ina maana kwamba biashara nyingi ziliathirika hivi kwamba wageni hawangesafiri kutoka eneo moja hadi lingine kama kawaida. Biashara yake ikaenda chini, akalemewa kulipa rent ya ile kodi ya kila mwezi. Ndio maana tukawa na mzozo wa shilingi milioni 27, pesa ambazo alikuwa anadaiwa na landlord wake ambaye ni LBDA. Lakini pia walikuwa na makubaliano, waliyafikia makubaliano kwamba hizi pesa zitakuwa zinalipwa polepole hadi wakati ambapo pesa hizi zitalipwa zote. Hata kama Irungu Nyakera hakuweza kulipa pesa hizi kulingana na ule mkataba ambao waliafikiana, hata kama kuna kesi ambayo tumekuwa nayo katika mahakama kuu hapa nchini Kenya, hata kama swala hili limefikishwa mbele ile tribunal, ile lile jopo ambalo hushughulikia mizozo ya mikopo, hakuna mahala hapa ambapo wahuni wanafaa kuingilia kati. Hata kama Irungu Nyakera mwenyewe atatajwa kwamba amelemewa kulipa zile pesa kulingana na makubaliano kati yake na landlord, matumizi ya wahuni yaonyesha kwamba kama taifa tungali na ile tabia ya kutumia njia ambazo ni extra constitutional, yani masuala ambayo yamo nje ya katiba, nje ya sheria zetu ambazo tunazo. Mzozo ambao unahusisha mali yake Raphael Tuju pia nao ni mzozo ambao Ateya washangaza kidogo. Ukimsikiliza Raphael Tuju akijieleza, utaona kweli hapa kuna mchezo ambao pia waenda kinyume na jinsi ambavyo yaweza kutarajiwa kibiashara. Tuna makubaliano unipatie shilingi bilioni 1.2, 1.2 billion shillings kama mkopo. Raphael Tuju akachukua pesa hizi 2015. Lakini pesa zenyewe kulingana na makubaliano, badala ya kupewa shilingi bilioni 1.2 alipewa shilingi milioni 900. Kukawa na pesa ambazo hakupewa na hajawahi kupewa hadi sasa, shilingi milioni 300 ambazo alilenga kujengea hoteli, kujengea majumba ya kibiashara pale katika mali yake ambayo alipata kutokana na ule mkopo. Zile pesa ambazo alikuwa azitumie shilingi milioni 300 ndizo alikuwa anatarajia kwamba process zake, yani ile faida ambayo utapata pale na ile biashara ambayo utakuwa nayo ndizo zitasaidia kulipa mkopo. Unaelewa? Wanipatie mkopo, lakini mkopo wenyewe haunipi kikamilifu. Zile pesa ambazo nilikuwa natarajia nizitumie kuwekeza ndipo nipate faida, nipate kulipa huu mkopo wangu, pesa zenyewe haujanipa. Kisha tunaingia katika mahakama ya Uingereza. Kuingia katika mahakama ya Uingereza, wakaangalia makubaliano yenyewe na Raphael Tuju akashindwa, akaambiwa lazima hizi pesa upate kuzilipa. Lakini pia kuna swala lingine ambalo limeulizwa na upande wake na mawakili wake Raphael Tuju kwamba iwe vipi Pesa ambazo nadaiwa ni nyingi zaidi kuliko zile ambazo nilipewa. Kuna sheria inayosimamia benki hapa nchini Kenya inaitwa Bank Act inayotumika hapa hapa nchini Kenya. Banking Act kifungu nambari 44 kinazungumzia mizozo kama hii ya pesa. Iwapo Ateya kwa mfano umenikopesha shilingi milioni 1, nimelemewa kulipa milioni 1, ninakingwa kisheria hivi kwamba wewe hauwezi ukatumia yale makubaliano yetu kwamba nikilemewa kulipa pesa fulani, ile interest itakuwa ina accrue kila mwezi, kila mwaka na kadhalika. Kuna kiwango cha juu ambacho kinafaa kuwa pale kulingana na hii section 44 ya Banking Act, hivi kwamba iwapo tunazozania shilingi milioni 1, pesa zote ambazo nafaa kulipa hazifai kupita milioni 2. Yani haifai kuwa zaidi ya double ya pesa ambazo ni principal ambao nimepata. Ikiwa ulinipatia shilingi milioni 1, nafaa kukulipa milioni 1, lakini kama kuna interest haifai kuwa zaidi ya mara mbili ya ile principal. Lakini sasa hivi mzozo ambao tunao katika shamba hili lake Raphael Tuju, ukisikiliza kile ambacho majaji katika mahakama ya Uingereza walisema ni kwamba anafaa kufikia sasa kulipa zaidi ya shilingi bilioni 4.5, 4.5 billion, na mzozo wenyewe ni wa shilingi bilioni 1. Ni kwa nini hizi pesa ziwe zimeongezeka hivi kinyume na namna ambavyo wateja hapa nchini Kenya wale wana mikopo tofauti tofauti wanakingwa? Yani ni mzozo ambao ukiusikiliza kwa undani una masuala ya kindani ambayo ni kinyume cha sheria. Nairobi Hospital pia kuna maneno yake pale na ni mengi. Kuna wengi wanajiuliza Rais William Ruto anaingilia wapi katika mambo yote haya? Ibainike hapa kwamba hata kama hospitali hii inamilikiwa na taasisi ambayo Jamila ameizungumzia, Kenya Hospital Association, wale wanachama wa hii association kwa miaka mingi, kwa sababu ni hospitali ambayo imekuwa pale kwa karibia miaka 70 hivi, ilianzishwa in the 1950s. Kumekuwa na makubaliano kwamba rais anayeongoza nchi anaweza kuteuliwa awe ni patron wa ile hospitali.
Patron. Yeah.
Patron ni kama tu vile ambavyo unaona tuna let's say Gor Mahia. Gor Mahia ina wamiliki wake pale, ina kocha, ina uongozi wake, lakini wanaweza kuamua Raila Amolo Odinga ndiye patron. Patron ana wadhifa wake, ana majukumu yake pale katika kuongoza, kutoa maamuzi fulani, kama kuna mizozo kuwaita watu waje pamoja na kutoa uongozi. Vivyo hivyo alipochaguliwa 2022, Rais William Ruto alikubali ombi kwamba awe patron wa Nairobi Hospital. Ndio maana sasa hivi alijieleza hapo jana kupitia ujumbe ambao ulitolewa kutoka Ikulu, akielezea ni kwa nini yeye mwenyewe amekuwa akiingilia kati kuona kwamba hii hospitali inajikwamua. Ni hospitali ambayo imekuwa na mizozo ya kindani. Tunaona bodi ikiwa na masuala ya ni nani mwenyekiti halisi wa bodi, ni nani anafaa kufanya maamuzi, lakini kile ambacho kinazozaniwa zaidi bila shaka ni faida inayotokana na hii hospitali. Ni miongoni mwa hospitali ambazo haitegemewi tu na Wakenya, lakini yategemewa na watu kutoka mataifa ya Afrika Mashariki, hivi kwamba hata wakati mmoja Odipo tumeona hata marais wa mataifa jirani wakitafuta huduma za matibabu katika hospitali hii.
Wa nchi jirani.
Sasa ni kuulizana, tunafaa kuulizana, taasisi hizi zote tuziache zitokomee, Nairobi Hospital yenyewe iachwe itokomee kutokana na mizozo ya kindani. Irungu Nyakera pale nyumba, pale Kisumu aachwe hoteli yake ifungwe kutokana na mizozo kama hii. Kule Raphael Tuju na mizozo yake ambayo inamkumba pale. Tuwasema nini kuhusiana na wale ambao wamewekeza hapa nchini Kenya? Chini ya yote haya kuna wafanyakazi ambao wanategemea taasisi hizi, kampuni hizi na kadhalika.
Na unajua Ateya, mvutano kuhusu Nairobi Hospital ulianza takriban miaka 3 iliyopita. Na wakikumbuka, for the past 3 years kumekuwa na misukosuko katika hospitali hiyo kuhusu uongozi. Kuna makundi mawili ya bodi. Kuna wale ambao wako upande huu na wale wengine wako upande huu mwingine. Na jambo ambalo tumelishuhudia hapa nchini Kenya katika miaka hizi za hivi karibuni ni kwamba mambo hufanyika, inaendelea, yanafanyika, alafu baadaye yanafichuliwa. Yanapofichuliwa na kujulikana na umma, ndio unaanza kuona hii scramble ya reactions kuhusu, oh, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi.
Sababu mvutano kama nilivyosema umeendelea kwa muda, umeathiri hata shughuli katika hospitali hii. Unakumbuka kuna wakati ambapo kulikuwa na hata maandamano, madaktari walikuwa wamegoma, shughuli zilikuwa zinaendelea pale hospitalini, pale Nairobi Hospital, kiasi cha kwamba ikaathiri mambo mengi, mambo ambayo tukuwahi kusikia kuhusu hospitali hiyo yakaanza kujitokeza. Kama alivyosema Lincoln, hospitali hiyo imekuwa takriban miaka 70. Yaani imekuwa ikitoa huduma, ilikuwa world class, inatambulika kama world class katika eneo hili la Afrika Mashariki. Ujenzi ambao umekuwa ukiendelea mpaka kuna walijenga mahelipad pale, unaweza kuwaleta wagonjwa na imegrow, like ukiangalia una kweli hospitali hii imekuwa tangu walipoanza. Ila mvutano, misukosuko imeshuhudiwa kiasi cha kwamba tulipofanya taarifa siku ya Jumapili usiku kuzungumzia jambo hili kwamba rais anahusika katika mvutano ulioko katika bodi ya usimamizi wa hospitali hiyo, ndo hii ni baada ya hawa madaktari, Daktari Obwaka na wale wengine kukamatwa, ndio imechochea sasa Ikulu kutoa ile statement na kukiri kwamba ndio wamekuja kwetu, kwa sababu hivyo ndio taarifa yake inasema, ya rais inasema kwamba hospitali hiyo ilinikuja mimi kujaribu kutatua mizozo ambayo inaendelea katika hospitali hiyo. Mkuu wa utumishi wa umma alitajwa katika taarifa tuliyobeba Jumapili, ikakuwa confirmed ndio mkuu wa utumishi wa umma yuko pale, na Attorney General Dr. Dorcas Oduor pia ametajwa pale. Kuna baadhi ambao watu katika jumba la Harambee ambao wamekuwa wakihusika katika mambo haya. Sasa unaona imekuwa ni kama imeibuliwa, na kama ingekuwa hakuna chochote, kwa sababu anazungumzia Lincoln kwamba kuna masuala ya fedha pale. Iwapo kweli hakungekuwa na issues, swala hili lingekuwa lishafichuliwa kitambo kwamba kuna mzozo ndani ya hospitali hiyo kiasi cha kwamba rais anajaribu kuitatua. Isiwe kwamba kuna mambo yanafichuliwa ndo sasa reactions zinaanza kutoka. Kuna nini ya kuficha? Moja. Pili, alizungumzia Lincoln kuhusu wafanyikazi na watu ambao wako pale. Unaathiri livelihood ya watu wengi sana na mambo haya ambayo yanafanyika, kiasi cha kwamba hata yule mgonjwa, hata yule ambaye alikuwa anataka kwenda hospitali mle, anaona hii mvutano, misukosuko, anasema hii Nairobi Hospital siendi, acha nitafute huduma kwingine. Madaktari wako na options, wanasema hapa siwezi tuma wagonjwa wangu hapa kwa sababu tunaona haiko stable, acha nipeleke wagonjwa wangu. So unaathiri not just hiyo institution, lakini wale watu wanafanya pale, wale wagonjwa wanatafuta huduma pale, wale wagonjwa wako pale hasa hospitalini wanahitaji usaidizi. Kuna vitu vingi ambavyo vinaathirika. Tatizo hili la communication, tatizo hili la mambo kufichwa fichwa mpaka sasa yanafichuliwa ndo mnaanza kureact, limekithiri sana.
Na pengine
Hebu tusikie kidogo tu, kidogo tu Odipo, kidogo.
That a doctor gets abducted at his place of work while he's seeing the patient. He left mothers there in a very bad status.
It is quite unfortunate that an investigation that has been ongoing, the DCI decide to arrest persons on a Friday or a Saturday so that they can spend the weekend behind bars.
To snatch up a 79-year-old man from his place of work. He's a man who has been serving this country in various capacities for the last 50 years, all across the country. He has no criminal history. He is not a flight risk. He is not a danger or a threat to anybody.
Whoever arrested Dr. Obwaka has to make him to be released before the midnight today. Otherwise, we're going to ask every doctor that you are not safe in your clinics tomorrow. You are not safe at your place of work. And we must stand against an injustice.
The Law Society of Kenya and us lawyers, we are going to take action against any officer who is found to be liable for this kind of actions that constitute promotion of impunity in our country.
Hapo ndio nilikuwa nataka Odipo kidogo tu, kwa sababu dakika kama mbili hivi. Wakati rais anakiri kwamba ndio najua haya yote, huu mzozo naujua, alafu hawa ni madaktari ambao wana hadhi, wana heshima, wanakuja wanakamatwa hivyo, inaashiria nini?
Nadhani ndio kitu ambacho tumekuwa tukisema, Lincoln na Jamila wamesema hapo awali. Je, ni utumizi mbaya wa mamlaka ambao tuko nao? Na je, kuna mwongozo upi ambao tunastahili kufuata kama kuna mzozo wa aina yoyote ambao unaelekea kwamba kuna uhalifu wa aina fulani ambao umetekelezwa katika taasisi yoyote ile? Manake nimeifuatilia sana ile ripoti, nadhani ilifanywa na Ode Francis mnamo siku ya Jumapili.
Naam, Jumapili, naam.
Na katika ile ripoti ya Ode alielezea kwa kina jinsi watu waliitwa na Ikulu, jinsi simu zilikuwa zinapigwa, jinsi Ikulu ilivyoagiza kwamba mwenyekiti wa bodi ya usimamizi wa Nairobi Hospital atenge nafasi tatu, jinsi alivyostahili kupewa majina fulani. Tunajiuliza, kuna mwongozo? Hata kama unataka kubadilisha wale wanachama wa bodi, kuna mwongozo, kuna sheria ambayo inastahili kuongoza zoezi zima lote lile. Na hapa ndio inazua wasiwasi kidogo, manake ni vipi maagizo kama haya yatolewe kama Hakuna nia yoyote ile ya kuingilia kati usimamizi wa hospitali hiyo kwa njia ambayo haifai. Na hawa ni madaktari ambao ni madaktari wa haiba sana. Daktari Obwaka ni daktari mojawapo wa madaktari ambao wanasifika sana. Na jinsi alivyoeleza pale wakili, si mtu ambaye akitoka anaweza toroka nchi. Kama kuna masuala yoyote ya kisheria ambayo yanastahili kufuatwa, anaelezwa. Kama anastahili kuandikisha taarifa.
Na jinsi alivyoshikwa, samahani na kuinterrupt, alishikwa katika hali gani?
Yes.
Hivyo kubebwa tu.
Unainuliwa ni kama kana kwamba wewe ni muhuni ambaye hastahili hata kuwa ambaye ni jamaa ambaye yuko huru. Ndio tunasema kwamba nadhani tunastahili tubadilishe mwenendo wetu ya jinsi tunavyofanya, tunatekeleza mambo yetu. Manake hospitali ya Nairobi Hospital ina sifa chungu nzima, inajulikana kote barani Afrika, na kuna taasisi humu nchini ambazo zimekuwa zikisifika sana. Kampuni kama ya Safaricom inasifika sana. Hospitali ya Nairobi Hospital inasifika sana. Hospitali ya Rufaa ya Kitaifa ya Kenyatta ni hospitali zinasifika sana. Ukienda katika mataifa jirani, wale wagonjwa wao ambao wameshindikana kama Waganda, kuna hospitali inaitwa Mulago ile ambayo ni nzuri zaidi, lakini haifikii kiwango chochote kile cha Nairobi Hospital ama hospitali ya Kitaifa ya Rufaa ya Kenyatta. Wale wagonjwa wengi huja hapa. Wale wa Tanzania inaitwa Muhimbili huja hapa Nairobi. Lakini ikiwa wataanza kusoma hizi habari kwamba hatimaye tumeingilia usimamizi wa hospitali ambazo ni za muhimu zaidi humu nchini, sio tu biashara tunapoteza, bali pia ile rating. Unajua pia watu wakitoka ng'ambo kuja humu nchini wanaweza tafuta matibabu katika hospitali kama zile, hata wawe wazungu wakina nani, pia ni utalii ambao pia tunavutia. Lakini wale wakianza kusoma taarifa kama hizi kwamba sasa tunaanza kuingilia masuala hata ya matibabu, nadhani si nzuri. Tuingilie ndio, lakini kwa njia ambayo inafaa ya kuifanya Nairobi Hospital iwe nzuri, tufanye ile taasisi yote ile, tuweke mazingira ya kibiashara yawe mazingira mazuri, lakini sio mazingira ambayo yanaonekana kama yana vitisho fulani. Sasa wale wataalamu watakuwa wanafanya kazi wakiwa waoga sana, na hivi ndio unaanza kutizama kwamba kuna ile brain drain, kwa sababu wale wataalamu ambao tuko nao sana wao katika sekta yote ile wanaona kama mazingira ambayo tunafanyia kazi, ukiwa katika taasisi ambayo ni muhimu, hauna uhuru ule wa kufanya kazi.
Nitaomba Wakenya wa nakili kwenye akili zao matukio haya ambayo tunayazungumzia, matukio ambayo tunayaona sasa hivi, wapate kuyaweka akilini mahali, kisha tutapata kujua kiini hasa cha mizozo hii katika siku za usoni. Kwa mfano kule Kisumu kuna yale masuala ambayo tunayajua, kuna kile ambacho tunakijua katika mzozo kati ya Irungu Nyakera na LBDA, lakini yes, the story behind the story itakuja kujulikana hapo baadaye.
Kwa hivyo nasema kuna kitu itajitokeza.
Yule atakayemiliki hoteli yenyewe baada ya Irungu Nyakera kufurushwa na yani kufanywa tu aondoke kutoka eneo lile, atakuja kujulikana.
Atatambulika
Mmiliki halisi wa mali ya Tuju kama ataipoteza, iwapo Tuju atafurushwa kutoka mahali pake pale, basi itakuja kujulikana ni kwa nini tulikuwa tunashuhudia yale ambayo tulikuwa tunashuhudia mwezi Machi 2026. Iwapo Nairobi Hospital kutakuwa na mabadiliko katika bodi simamizi na tuone watu ambao watapenyezwa ndani kinyume cha sheria, the idea behind kuweka wale watu pale kinyume cha sheria itakuja kujulikana ni nani hasa alikuwa na interest katika usimamizi wa hospitali hii ambayo inajipatia mabilioni ya pesa kama faida kila mwaka.
Kuna maafisa wa polisi Ateya ambao nadhani walikuwa chini ya sheria ya maafisa wa polisi unastahili kuhudumu katika maeneo fulani. Nakumbuka kulikuwa na afisa wa polisi katika eneo la viwandani ambaye alikuwa anatoka maeneo Ukambani, lakini anakuja kuchukua pesa kutoka kwa wale wapita njia hapa eneo la Bunyala Road, eneo la viwandani, aliweza kutiwa nguvuni. Iweje maafisa wa kituo cha polisi cha Karen wako pale, lakini hao hawatumiki? Maafisa wa polisi ambao wametoka mahali ambapo hapajulikani, chini ya sheria wanastahili kuwa wale wa Karen wawatie hawa nguvuni, waulize mme trespass, idhini ni ya nani?
Aha. Sheria ni kubwa. Mamlaka ni kubwa. Anyway,
Radio Citizen.
anajiunga nasi Mamlanganga Edwin Derema amefika pia vile vile, na hii ni awamu ya siasa.
namna hiyo.
Tunaingia kwenye siasa. Kwa hivyo wale wanapenda siasa ni hapa sasa.
Kikao cha Jambo Kenya, ulingo maalum wa kuchambua masuala tata nchini.
Haya masuala tata, 10 point agenda ni tata. Manake upande mmoja wanasema tumeafikia mengi, na upande mwingine wanasema wapi, ulisikia wapi? Sasa wote Wanatofautiana, lakini document ni moja. Sasa nani ndio tuamini? Hii document ilikuwa moja, agenda zilikuwa zao wote, lakini sasa kila mtu ako na agenda yake. Hebu tusikie kwanza upande wale wanasema kwamba mambo iko sawa, tuko na power. Hapa walikuwa watafuti power. Hapa walikuwa na power.
If broad-based decides, Parliament will decide, because we have the numbers to drive it through both houses of Parliament.
The broad-based arrangement goes up to 2027.
Because we cannot then say between August and now, what has happened to the implementation of the 10-point agenda. It is ongoing.
And we want to ask this PG to agree that we form a technical committee of 4 members each from UDA and ODM to take this process forward. There are some people who want to appoint themselves supervisors, as if we met the commitment to them. We did not make the commitment to them. We met the commitment to the people of Kenya.
Those who thought that who were saying that there is nothing absolutely which has been done on the 10-point agenda, shame on them.
Hapo shame on them. Lakini upande wa pili wakajitokeza kundi lingine, Sifuna, Orengo, Babu Owino, tuseme wanalinda mwananchi, nao wakasema aje wasikie, nyinyi ndio masupervisor mnatajwa hapa vipi?
50 youth were killed. How did they arrive at 2 billion? How did they do the assessment? We also have so many of our youth who are languishing in prison.
If you count the number of political rallies and gatherings that have been attacked and broken up violently since the signing of the MOU, it's embarrassing.
Everything that was released yesterday, it was neither important nor detailed. The detailed parts were not important, and the important parts were not detailed.
The Kenyan government can still not tell us as of today how much money we owe, who we owe that money to, and what that money went for.
The 10-point agenda, in my view, was a ceasefire document.
Ceasefire is over. The ceasefire is over.
There is no longer any document binding us with UDA.
Is there a document? Hawa wamekataa. Na wakati wa ukumbi wa KICC, japo haya yote yalisemwa, ni wachache sana ambao pengine walipinga waseme kwamba 10 point agenda hatujatekeleza ile, hatujafanya ile, isipokuwa mmoja tu, Cecily Mbarire.
Sir, I'm sorry I have to speak before you come down. Please say something about the two-thirds gender rule. It is silent in this report, even under the recommendations of the Zani Committee. They are silent about the way forward. No, it is not there. It's just mentioned.
It is there. It is there, Ses.
It just,
Can somebody read out the it is there, Ses.
Chair, Your Excellency, please let me read for you.
We cannot make such a fatal mistake.
You know, Your Excellency.
Item number 1, constitutional amendment. Yes.
Yeah, but you know, sir, you know how critical this matter is.
So, yes.
Your pronouncement means a lot to the women of this country.
Okay.
It is very, very important that this is mentioned right here and now, sir, respectfully.
Okay. Let me be specific.
We.
Eh? Inaitwa 10 point agenda. Edu.
Naam.
Is there something upande wa kina Sifuna anasema hakuna, amesema nini? There was no what? Babu Owino.
The important parts were not detailed. The details parts were not important. Ukweli ni kwamba Ateya, ni machache sana ambayo unaweza sema yameafikiwa katika hii 10 point agenda ambayo Rais William Ruto na aliyekuwa kinara wa ODM Raila Odinga walitia saini. Kutokana na yale ambayo yameafikiwa. Hata Cecily Mbarire ndio mwenyekiti wa chama cha UDA. Huyu ndio mwenyekiti wa chama tawala. Pia anatilia shaka kutekelezwa kwa swala moja ambayo ilikuwepo katika ile 10 point agenda, ile kuangazia two-thirds gender rule ambayo miaka kuanzia mwaka 2013 tukianza kutekeleza katiba hii haijafikiwa kufikia sasa. Swala la kuwapatia wale walioathiriwa na machafuko baada ya uchaguzi, haya machafuko ya Gen Z, kulikuwepo na kwamba watapewa fidia, wamepewa kufikia sasa hawajapewa. Kwa sasa kuna mpango kwamba wametenga shilingi bilioni 2 kuwapatia wale ambao walikuwa wameathiriwa na hayo machafuko.
Kwanza hatujui ni wametumia mbinu gani kuafikia kwamba shilingi bilioni 2 zitatosha kuwafidia wale wote ambao waliathirika. Je, watakuwa wanapatia shilingi ngapi ngapi kila mtu ili kuhakikisha kwamba basi wamefidiwa wote ambao waliathirika. Na licha ya kufidiwa, je, ni nini ambacho kitafanywa kuhakikisha kwamba hawa ambao waliathirika pia wanapata haki, kwa sababu haki sio fidia tu. Kulikuwepo na swala la kuwa na political intolerance ambayo pia ilikuwepo mojawapo ya yale mambo ya 10 point agenda. Kufikia sasa yepo, tunaona kwamba hulka ya goons bado ingalipo, hulka ya polisi kuingilia mikutano ya kisiasa haswa ya upinzani ingalipo, tear gas bado tunaona Sifuna akisema zima hiyo kitu katika mikutano ya kisiasa. Kwa hivyo hilo pia halijafikiwa. Kulikuwepo na swala la kupatia ugatuzi shilingi bilioni 450, halijafikiwa. Ilikuwa halijafikiwa mwaka jana wa kifedha, mwaka huu ambao unaisha wa kifedha halijafikiwa, mwaka huu ambao unaanza wa kifedha Wizara ya Fedha inapendekeza kwamba shilingi bilioni 420 zipewe serikali za ugatuzi. Kwa hivyo hilo pia halijafikiwa. Kwa hivyo hata mengi ambayo yalikuwepo katika ile karatasi hayajafikiwa, lakini tumeona wale wa broad based wakisema kwamba hii haikuwa ndio ultimatum, kwamba hii ndio mwisho wa kuafikia haya mambo. Wanasema kwamba ilikuwa ni itaendelea, kwamba ni is a process, it's not an event that itafanywa kwa mwaka mmoja na ishi. Lakini ukweli ni kwamba ukiangalia yale yote ambayo yalikuwa yameandikwa kwa ile karatasi na uangalie jinsi ambayo yameweza kuafikiwa, ni machache sana ambayo unaweza sema kwamba labda hilo wamefanya na lile wamefanya.
Lincoln, nakuona ukipekua pekua.
Naam. Kweli, kwa sababu hapa mimi ukaniuliza, mtazamo wangu si tofauti sana na ule wa gavana wa Siaya, James Orengo, kwa sababu kile ambacho tumekiona sasa hivi ni kusukuma ajenda ya kibinafsi kuifanya iwe ya kitaifa. Nazungumzia nini? Nazungumzia ushirikiano kati ya ODM na UDA. Wengine watadhania kwamba hivi ndivyo vyama vya kipekee ambavyo vimo hapa nchini Kenya. Kile ambacho tunakiona sasa hivi ni utekelezaji mwanzo wa NADCO report. NADCO report ilitokana na nini? NADCO yenyewe ni kamati ambayo ililetwa pamoja baada ya maandamano ya sufuria. Nakumbuka maandamano ya sufuria, Kenya haikuwa inakalika. Kulikuwa na mzozo kati ya serikali na wana upinzani. Raila Odinga alikuwa anaongoza upinzani. Kukawa na maandamano hapa nchini Kenya, maandamano ambayo yaliishia kubuniwa kwa kamati ambayo ilikuwa inawakilishwa na Kimani Ichung'wah upande mmoja na Kalonzo Musyoka upande ule mwingine, Kenya Kwanza na upande mwingine Azimio, right? Tukawa na NADCO report ambayo baadaye ripoti yenyewe iliwekwa pale bungeni na wabunge wakaanza kushughulika namna ambavyo itatekelezwa. Lakini kando na Kenya Kwanza na Azimio, kuna Wakenya wengi, kuna vyama vingi vya kisiasa, kuna watu ambao ni independent ambao hawafuati ule muungano. Hii ambayo tunaizungumzia sasa hivi, 10 point agenda, ilitokana na nini? Makubaliano kati ya Raila Amolo Odinga na Rais William Ruto, ODM na UDA. Kando na vyama hivi viwili, tuna vyama vingi huku nje. Tuna watu ambao hawafuati vyama vya kisiasa. Kuna watoto, kuna watu ambao hawajatimia umri wa kusajiliwa kama wapiga kura. Ina maana kwamba haya ni masuala ya kisiasa ambayo yanafanywa ya kitaifa. Utekelezaji wa masuala yale 10 yaliandikwa tu kwa karatasi tu kutuliza joto baada ya maandamano ya Gen Z 2024. Kwa sababu gani? Masuala yote haya 10 ambayo tumekuwa tukiyazungumzia, sidhani kama hatuna nia ya kuyatekeleza. Eti sasa msukumo wa kamati yake Dr. Agnes Zani ya utekelezaji itafanya tu yasukume na yapate kutekelezwa. Miongoni mwa masuala haya ni fight against corruption. Tazama magazeti ya kila juma, uniambie ni siku gani hatuna skando. Hata leo tuna skando
Basari.
tuna skando ya basari karibu kila siku, tangia wakati tulikuwa na hii 10 point agenda mpaka sasa hivi.
Naam.
Visa vingapi vya ufisadi ambavyo vimeripotiwa? Ni nani huyu ambaye atafuata sana, kwa sababu ni miongoni mwa masuala 10 eti sasa yatatekelezwa kutokana na uwepo wako pale. Angalia masuala ya stopping wastage of public resources, yani anasa tu serikalini itasitishwa kwa sababu tuna makubaliano haya. Angalia masuala kuhusiana na leadership and integrity, kwamba unaweza cheka, yani hata debt masuala
Hata kwa sasa hatujui deni tunalo ni pesa ngapi na ilifanya nini.
yani haya ni masuala ambayo yaliwekwa 10 Kwa ajili tu ya kutuliza joto la kisiasa baada ya maandamano ya Gen Z. Full implementation of NADCO report. NADCO report ilikuwa na mambo yepe pale ndani, swala ambalo Cecily Mbarire pale analizungumzia, utekelezwaji wa uwakilishi sawa wa wanawake katika taasisi zetu. Angalia pia kubuniwa kwa afisi ya naibu, afisi ya Prime Minister na manaibu wake wawili.
Waziri Mkuu, naam.
Angalia pia pendekezo lingine pale la kutambuliwa rasmi kwa NGCDF, kubuniwa kwa Senate Oversight Fund. Unaelewa masuala mengine ambayo yatahitaji tubuni sheria, wakati mwingine tuende hata katika referendum. Yani hivi ni vipindi tu Odipo, ama vipi?
Vipindi manake
Kwa why nilikuuliza script ni moja.
ni vipindi.
Script ni moja. Si NADCO report ni moja. I mean, hii report 10 point agenda si ni same. Mbona upande wa KICC wanasema tumepiga hatua?
Lakini Ateya, unajua mimi kwa maoni yangu naona kulikuwa na haraka. Samahani Odipo, dakika moja tu hii nitasahau.
Haina.
Kulikuwa na haraka fulani iliamshwa na alipokuja hapa Sifuna akazungumza kwenye runinga ya Citizen katika kipindi cha Explainer takriban nafikiri mwezi mmoja uliopita, akasema kwamba imesalia mwezi mmoja tu ripoti hiyo inapaswa kutolewa. Nafikiri watu walikuwa washasahau kiasi cha kwamba hata vikao vya kamati hii vilikuwa vinafanyika wapi, vikiendelea wapi, wakifanya nini. Mimi nakumbuka tu kikao kimoja sijui Lamu ama sijui ni wapi. Na tangu wakati huo wakizungumza walikuwa wanajitetea wakisema hapana, sio makubaliano yalivyokuwa, hapana. Na alisema tunapaswa kuwa na ripoti Machi, hapana. Ila wakakuwa na ripoti iliyotolewa Machi. Na walikuwa wanakana wanasema hapana, hapana, hakuna kitu kama hicho. Waliharakishwa kwa sababu hakuna kitu tangible kama anavyozungumza Lincoln, kitu tangible ambacho kinasemekana kwamba kimefanyika, kimekamilishwa, kimetendeka, ahadi zilizotolewa kwa sababu ni siasa. At basically this whole thing ni siasa za 2027. This whole thing ni siasa za broad based. Haya yote ni jaribu kumi, kwa maoni yangu ni kufumba watu macho kiasi cha kwamba kuambia kwamba hai ni kitu ambacho kinapaswa kuwa kikiendelea, ati sio ati amekwisha. So mimi sioni nia nzuri, sioni kuna nia ya kutekeleza chochote katika ajenda hizo 10.
Dr. Oburu Odinga amesema kwamba haina timeline. Hii inaweza endelea tu.
Timeline, nadhani report card ndio ilikuwa inatolewa hadi sasa tumeafikia kipi? Na ndiposa tunasema kwamba kivyangu mimi naweza pengine wapa 2 kwa 10
Mbili, naam.
Na?
Hata mbili ni umekuwa very
kwa sababu wenzangu nadhani Lincoln ameelezea vipenge vingi sana hapa kwa ile 10 point agenda, lakini suala hili la devolution nadhani wakati umewadia tuwe na mazungumzo ya kitaifa. Tunahitaji devolution. Devolution iliwekwa katika katiba ya Kenya mwaka 2010 iweze kufanya nini? Tukizungumzia kuhusu kuwapa kuzipa kaunti bilioni 450, ili hali wafanyikazi wa kaunti miezi miwili, miezi mitatu, miezi minne hawana hela, hawajapata zile hela za kuwalipa, hawaendeshi shughuli zao. Nyingi ya kaunti, miradi mingi imekwama kwa sababu hawapati zile hela, na wakipata zile hela nyingi, asilimia kubwa hizo hela wengi wa wale magavana unasikia kwamba wameelekeza katika miradi ambayo haifai. Tukizungumzia swala la corruption, what are we doing kuhakikisha kwamba wale hakika wanahusika na masuala ya ufisadi wanaweza kuchukuliwa hatua? Manake ni kinaya kikubwa tuseme kwamba tutaongeza kaunti bilioni 450, pesa ambazo hata zile ambazo tunastahili kuwapa sasa hivi hatuwapi. Na kumbuka kwamba wafanyikazi wa serikali, watumishi wa umma katika taasisi nyingine hawakosi mishahara. Mfanyikazi wa kaunti hivi sasa ni vigumu sana kwake kwenda kupata mkopo kutoka benki. Manake benki ukishachukua mkopo wanahitaji hela zao, hawataki stori za kuambiwa kwamba hatujapata mshahara. Waona? Tukiangalia masuala kuhusu mambo ya alivyosema Lincoln, mambo ya wastage, tunapata kila wanasiasa wako katika mahelikopta kila wikendi. Hizi helikopta ni pesa zao, na kama ni pesa zao, unajua kukodisha helikopta moja kwa saa moja tunaambiwa sijui ni shilingi 250,000.
250,000.
250,000, mshahara wa mbunge ni shilingi ngapi? Karibia milioni 1 tuseme. Lakini hii helikopta atakuwa nayo kwa karibia masaa 4, masaa 5. Waona? Tayari milioni yake mshahara wa mwezi umeenda. Hizi hela zinatoka wapi? Wanasiasa wako katika mahelikopta kutoka weekend kuanzia Friday mpaka Sunday wako katika helikopta. Hizi hela zimetoka wapi? Hatuelezewi. Nadhani Hatuko serious na kile lengo halipo, nia na sioni pia kama haipo.
Angalia kama State House, kuongezea tu hapo kwa Odipo amesema State House wanataka shilingi bilioni 17 kwa mwaka huu wa kifedha peke yake. Hiyo judiciary unajua imepata shilingi ngapi judiciary yote? Shilingi bilioni 22 nadhani. Kwa hivyo wanashindana na judiciary. State House ambayo ni mtu mmoja na wafanyikazi ni mtu mmoja anaishi State House ambaye ni William Ruto na wafanyikazi wake.
Ni mtu mmoja kweli.
Judiciary iko na jaji mkuu, majaji kote nchini na mahakimu wanahitaji, wamepewa shilingi bilioni 22 na State House wanataka shilingi bilioni 17.
Mahakimu
Tayari wametumia pesa zao zote za huu mwaka wa kifedha, wanaitisha zingine.
Wageni ni wengi State House.
Nakumbuka kuna tofauti kati ya State House na kuna Office of the President.
Hiyo ndio wastage.
Hizo huchukuliwa tofauti.
Yes, kuna naam, ni mbili. Kuna State House ambayo inapewa bajeti yake tofauti, alafu pia kuna Office of the President ambayo sasa inajumulisha rais na naibu wake.
Angalia masuala haya 10 ya TEA. Nataka kuzungumzia swala la 10. Protecting and promoting sovereignty of the people, the rule of law and constitutionalism. Angalia sovereignty of the people. Hapo jana waziri wa mashauri ya nchi za kigeni ambaye pia ni mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi alikutana na mwenzake wa Urusi Sergei Lavrov.
Sergei Lavrov.
Makubaliano pale ama safari yake hii ilikuwa inazungumzia visa vya kusikitisha sana ambavyo tumeviona hapa nchini vya Wakenya ambao wamelazimishwa kuingilia katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Familia ambazo zinalia sana hapa nchini Kenya, vijana wao waliingia kule na hawajulikani kama watarejea wakiwa hai ama wameaga dunia, wengine washaaga dunia tayari. Lakini makubaliano ambayo yaliafikiwa pale ni kwamba you are on your own, nyinyi vile mlienda huko, shauri yenu. Serikali ya Kenya, serikali ya Urusi hazitasaidia kuona ni vipi wale ambao wameingia ndani ya vita vyenyewe watarejea hapa nchini Kenya. Tuwazungumzia bado promoting sovereignty of the people, tuwazungumzia kuhusu kulinda Wakenya wenyewe. Angalia namna tumeona masuala ya wikendi, daktari wa miaka 80 akikamatwa na kulazimishwa kulala ndani wikendi nzima.
kama muhuni
Tuwazungumzia bado rule of law, tuwazungumzia utiifu wa sheria za Kenya, tuwazungumzia masuala ya kuhusu kutii yaliyoandikwa kwenye katiba. Yaani ukiangalia baadhi ya masuala haya unaona tu tuna visa vingi na mifano mingi ya matukio ya kila siku ambayo yaenda kinyume kabisa na kile ambacho kimeandikwa katika hii orodha ya haya masuala yote 10. Inclusivity of all spheres of public life, yani watu wote wajumuishwe pamoja, wapate kuheshimiwa, wapate kuwa na usemi katika maamuzi ya kitaifa. Anavyosema Odipo, protecting and strengthening devolution. Tulipata shilingi bilioni 450 jinsi ambavyo iliafikiwa pale KICC. Tuzungumzia bajeti kipangwa shilingi bilioni ngapi ambazo zimeendea kaunti zetu?
Lakini mnapozungumza hapo kulikuwa na magavana hapo KICC, maseneta wako, wa oversight, wabunge wako, wa
Aha.
hawana wanakwaya.
kulinda sheria wako hapo.
Na ndilo tatizo Ateya, ndilo tatizo kwamba viongozi tulionao kwa sasa ni wanachama wa kwaya ya kumsifu Rais William Ruto, kwamba iwapo hata sijui ni nini kitafanyika kwa Cecily Mbarire kwa kujaribu
That's, where is the problem?
Kupinga.
kupinga, sijui labda ile inaweza kuwa ilikuwa ni script labda, lakini kama haikuwa script najua kutakuwa na consequences, kwa sababu najua hata kwa wale wewe ni Mluya unajua kuna kwanga na mtu anaitwa Umwinyambi ule kama Kinga amefanya maneno mabaya wanasema ni huyu amefanya.
Alitoa wapi ujasiri? Ama ni script ilichorwa?
Kwa sasa ni kwamba kila mtu ambaye ako kwa hii serikali ni kama ana praise and worship Rais William Ruto. Hakuna yule ambaye ana uwezo ama ana nia na ule ujasiri wa kuambia Rais William Ruto kwamba kidogo hapa kuna hatuendi tunavyofaa. Wale wote ambao wako, na alisema hata mwenyewe kwamba broad based ikishaamua ni hivi, hakuna mtu atapinga bungeni, hakuna mtu atapinga kwa baraza la magavana, hakuna mtu atapinga katika bunge la seneti, kwa sababu wote wanaimba ule wimbo anaoimba Rais William Ruto. Lakini hata nikimalizia tu, mimi hofu yangu kubwa Licha ya haya mambo yote ambayo yako katika ile 10 point agenda, hofu yangu kubwa ni hii, ili swala la rule of law, kwamba najua labda mmezungumzia before kwamba kila mtu kwa sasa ana ile nia, ana sababu ya kutaka kuwa na goons wake, kwamba iwapo ninahofia kwamba serikali haitalinda mali yangu, the best way to do for me is to get my own goons pia kunilinda.
Tumeangazia.
Sasa imagine katika constituency yangu ya Butula for example, kuna wawaniaji labda 7 wa ubunge na kila mtu ako na magoons wake 100 100. Hiyo constituency itakalika? Hiyo constituency kuna mama atakuja kujitoa aseme pia mimi nataka kuwa MP, si atapigwa na kufurushwa katika hiyo constituency. Kwa hivyo hilo ndilo tatizo langu, hiyo ndio hofu yangu kuu, kwamba licha haya mambo yote ambayo tunazungumzia, na sio, Kenya sio ati ni special country. Haiti ilikuwa nchi mzuri sana, wakaanza mambo ya goons, na nadhani tumeenda kule benchmarking, polisi wetu wamerudi, nadhani kwamba na natumai kwamba watafanya haki kuhakikisha kwamba hii hulka ya kuwa na goons inaisha.
Na mwisho kabisa pengine kuongezea tu kwa lile ambalo wenzangu wamesema Obuya na Lincoln, swala zima la economic investment in youth. Ateya, swala la vijana humu nchini ni swala ambalo ikiwa hatua hazitachukuliwa kuweza kuhakikisha kwamba vijana wetu wana kitu cha kufanya, tunaelekea kubaya. Manake hizi sera ambazo tumeweka za kuwapa vijana 22,000 kwa mfano, kuwapa Hustler Fund ama ni how sustainable is it? Ukimpa kijana shilingi 22,000 ni kumpa ajira. Na tukisema kwamba tumewapa vijana wengi kazi katika mijengo, vijana wetu wote nchini ni fundi. Tunastahili tuwe na sera na mwongozo wa kuweka mazingira bora ya kampuni kuwekeza humu nchini, ili vijana wetu ambao wanatoka taasisi mbalimbali, vijana wetu ambao wanatoka katika vyuo vikuu humu nchini waweze kupata ajira katika hizo kampuni. Au tuweke mwongozo unaofaa kuwezesha ubunifu ili hivi kwamba Ateya anaweza jitokeza, Odipo ama Lincoln anaweza jitokeza na abuni kitu fulani ambacho kitakuzwa na hiyo kampuni kubwa ya kuweza kuajiri vijana. Lakini hivi tunavyofanya ile inaitwa tokenism kwa Kiingereza, kwamba unaenda unampa kijana shilingi 10,000, unaenda unampa kijana shilingi 5,000, halafu tunasema tumewapa vijana ajira. Nadhani hatuko mahali pazuri.
Lincoln, pitia pitia jumbe watu wanasemaje tukimalizia?
Kupitia ukurasa wetu wa Facebook Radio Citizen FM, kuna Kamemba Joseph anasema ni wazi tuko na makundi mawili makuu ndani ya ODM, na hii inamaanisha kwamba hata kundi moja litamuunga mkono William Ruto katika uchaguzi ujao, lakini halitapata kura nyingi kama vile Raila angepata. Kupitia 22106 Balozi Vincent Murunga anasema nikiwa Roadblock Eldoret, serikali haifai kutumia njia za ukatili kwa upinzani wake. Kabla ya 2022, Tuju alikuwa mmoja wa wale watu walikuwa wanampinga Rais William Ruto. Nadhani ni kisasi tu. Na mwingine hapa anajiita Eric Muruma Malava, mimi kama mwana DCP tutasukuma hii serikali hadi wafanye kazi ambayo imekwama na watimize 10 point agenda. Lakini pia kuna mwingine hapa anauliza, was the 10 point agenda to do with the government or the opposition? Were they looking to yield to some of its demands? Anauliza huyu mwalimu Patrick Butalanyi kutoka eneo la Malava.
Najua jumbe ni nyingi, itakuwa tunapitia pitia na Mruto hapo baadaye. Nisema asanteni sana wenzangu kwa kushiriki kikao cha leo, kimekuwa cha manufaa sana kwa wasikilizaji wetu popote.
Radio Citizen.
Radio.